Tumbo linajaa gesi.
Mm.
Okay.
Alafu ile inaleta hali ya njaa sana.
Hali ya njaa.
ARV inaleta njaa sana, yaani unakula unakula, alafu baada ya muda kidogo unaona yaani kama vile haujala,
Mm. Na hutaki kula. Mm. Mm.
unakula tena mpaka nasema shi mimi dokta anataka kupona.
Mm.
Kila siku namuomba Mungu nipone.
Mm.
Zile dawa za kutibu zipo, pone mtu bora upone.
Mm.
Zile dawa zinafubaza sawa, lakini nazo zina changamoto kali sana.
Mm. Changamoto kali sana.
Sijui kwa vile watu tofauti, kila mtu atakavyokunywa dawa jinsi inavyofanya kazi katika mwili wake, lakini hapana kwa kweli.
Mm. Ndo hakuna mbadala mwingine ambao wanasema wangekuwa nao wangetoa.
Ndo wanasema hivyo kwamba hakuna.
Mm. Lakini changamoto ambazo zilikuwa zinakukabili wewe kwenye mwili wako na
Mm. Mm.
ushirikiano wao kwako ulikuwa ukoje?
Ushirikiano ulikuwa ukienda ukiwaambia, wanakwambia wewe kazana kunywa dawa, kwa vile dawa hazijazoea mwilini mwako. Kauli nilizokuwa napewa, dawa hazijazoea mwilini mwako, kwa sababu mwanzo ulikuwa na kinga ya asili, sasa hivi unatumia hiyo kinga ya kuweka, yani kwamba unywe dawa ndio upate kinga hiyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kupitia njia hiyo ndio inakufanya wewe upate hizo changamoto unazokutana nazo.
Mm. Mm.
Hayo ndio majibu ambayo nilikuwa napewa kwamba kazana tu kunywa dawa,
Lini zitazoea mwilini?
walikuwa hawaniambii.
Hakwambii lini itazoea mwilini. Na wewe huulizi lini itazoea mwilini.
Kwa kweli nilikuwa siwaulizi.
Kwa nini humuulizi daktari wako na ndo anayekuhudumia?
Nilikuwa ndio hivyo tu najipa moyo kwamba labda baada ya miezi 6, sijui miezi mingapi, yani nilikuwa tu najipa moyo kwamba labda itakaa sawa tu. Lakini haikuweza kukaa sawa mpaka nilipokuja kuziacha tu.
Mm. Na kichwa kilikuwa vipi? Kuna kichwa kinauma?
Kichwa kilikuwa kizunguzungu, kilikuwa kinauma sana.
Mm. Mm.
Ndio jinsi kilivyokuwa kichwa. Na tumbo yani linajaa sana. Tumbo ukiliangalia liko liko kawaida, lakini we mwenye tumbo unahisi ndani kama kuna ujazo fulani. Yaani kama linajaa, lakini nje ukiliangalia liko tu kawaida.
Mm. Kawaida.
Ndio ilikuwa na hali hiyo.
Gesi inakuwa nyingi tumboni.
Lakini hizi hazileti gesi.
Mm. Mm.
Ile hali ya gesi sina,
Ya tumbo kujaa imeondoka.
hamna kabisa. Nimebakiwa tu na hiyo hali hiyo ambayo nimekuambia.
Mm.
Sasa nikasema nitaenda kumwambia daktari kama kuna uwezekano labda kitu kutumia iishe, anisaidie hivyo nijue nafanyaje.
Ya. Mm. Mm.
Yaani hiyo hali ndio inanisumbua sana sasa hivi.
Mm.
Mwili kuniuma na huo mvuke huu.
Na mvuke wakati unatumia zile dawa za wenzetu ulikuwa ukoje? Yani nguvu yake ilikuwa iko vipi?
Ule mvuke nilikuwa nao nausikia.
Unasikia?
Nilikuwa nausikia. Ulikuwa haujaisha mpaka nilipoacha zile dawa, ulikuwa bado haujaisha.
Mm. Mm. Kwa bado haujaisha.
Maji unakunywa kiasi gani
Lita 2 kwa siku.
kwa siku?
Asubuhi na jioni.
Humo katikati?
Katikati mara chache sana, labda naweza kunywa tu labda glasi moja au glasi mbili basi.
Kwa nini?
Siwezi kusema sababu, nisiwe mwongo. Labda tu sijui ile kunywa.
Hupendi tu kunywa maji.
Labda nijibu hivyo.
Na uzito wako uko kiwango gani?
71.
71. Sasa 71 unakunywa maji lita 2 dadangu. Kunywa maji madogo sana.
Sikujua, sijui mtaalamu.
Mimi naamini wiki inakuja tutapata negative nzuri sana.